Jamii hapa ni Wanyaturu na eneo hili hapa mbele linaitwa Ifoneo, ambayo Ifoneo ni neno la Kinyaturu likiwa linamaanisha ni mahali pa kuponea. Miaka ya 1700 wale mababu ambao walikuwa wanaishi humu walikuwa wanatumia eneo hili kwa kujificha wakati wa vita, lakini miaka ya mbele tena ikatokea njaa, kwa watu wakawa hawana chakula, lakini kuna baadhi ya watu wakaja huku wakutana na makundi ya nyuki yako huku. Ile hapo mbele ndo pango ambalo walikuta kuna kundi la nyuki na wakapata asali, kwa wakawa wamepona na njaa mwaka ule. Kwa hiyo ile shughuli ya ufugaji wa nyuki kienyeji ikawa imeanza hapa. Na sisi tumeendeleza hiyo Ifoneo kwa kuboresha kwanza shughuli za ufugaji wa nyuki ambazo tunazifanya kwa kisasa ili tuweze kupata mazao yale yenye standards za kimataifa. Kijiji cha Nyuki Company Limited kimeajiri wafanyakazi 114 ambao kati yao asilimia 60 ni wanawake na asilimia 40 ni wanaume. Kwa kuzingatia swala la jinsia, mizinga ambayo tunatengeneza hapa inawekwa kwenye usawa wa mita 1 mpaka mita 1.5. Kwa hiyo kwa urefu huo maanake mtu yeyote anaweza kufanya kazi na mzinga, awe ni mzee au mwanamke. Mpaka kufikia sasa hivi tunatoa mazao 7 ya nyuki ambayo ni asali ambayo imezoleka na watu wengi, lakini pia kuna nta ya nyuki, kuna gundi ya nyuki, kuna bee pollen au chavua ya nyuki, kuna supu ya nyuki, kuna sumu ya nyuki na maziwa ya nyuki. Wakati wanaleta umeme kwenye kijiji cha nyuki, ilitakiwa umeme uunganishwe kutoka kwenye nguzo pale juu. Akaomba umeme upitie kwa jamii pia ili majirani wa kijiji cha nyuki waweze kupata umeme. Kwa hiyo umeme ulitokea kwa njia hii, maana yake majirani wanaoishi kwenye huu mtaa huu jirani na kijiji cha nyuki wakaweza kupata umeme. Hili ni tenki la maji ambaye yanasukuma kutoka mtoni pale. Haya yanatumika kiwandani, lakini pia yanafanywa treatment, yanatumika mpaka jikoni na pia yanaenda mpaka kwa jamii ambayo inazunguka hapo, ili wasije kutafuta maji huko wakafanya contamination ya maji ambayo yanatumika na nyuki huko.